Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Nao nianze kwa kusema kwamba mimi sipo hapa kwa ajili ya kupromote vita au kusukuma vita kati ya Uganda na Kenya. Vitu ambavyo nataka kuzungumza kwenye hii video ni kwa ajili ya mtazamaji wangu kupata details za kutosha, kwa sababu stories imeshakuja na kuna vitu vingi sana mimi naamini watazamaji wangu wanataka kukaa navyo. Museveni kuzungumzia vita in future haitakiwi kuchukuliwa kitu cha kawaida. Kuna ujumbe anataka ufike. Bila shaka sizungumzii Tanzania, nazungumzia Kenya, kwa sababu swala la Indian Ocean, of course, kwa namna ambavyo yeye alikuwa anaongea alitaja Kenya pale. Kwa hiyo tunasubiri ni kitu kipi kitafuata, na hata kabla sijakupa ujumbe ambao Museveni na yeye anataka ufikie wa Kenya, nitakupa pia according to the 2025 Global Firepower Index, kati ya Kenya na Uganda nani ana military ambayo ni strong? Sasa military ambayo ni strong kati ya Uganda na kati ya Uganda na Kenya, kuna vitu ambavyo vipo hapo na ndo vitatusaidia kujua kweli Kenya kumbe ina military strong kuliko Uganda, or Uganda ina military strong kuliko Kenya. Kwa hiyo mimi ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho, lakini hata kabla sijaendelea, mtazamaji wangu, nina ujumbe hapa, na ujumbe huu hapa naomba iwafikie team Double Updates, kwa sababu nyie huwaga mnajua namna ambavyo tunafanya kila mwezi, na kwa wageni wote ambao tunaungana au wameungana na sisi kwa mara ya kwanza hapa, naomba kabisa mchukue dakika zenu chache muiangalie video hii hapa, alafu ndo tuendelee. Okay, sawa. So nimetembelea Lilian na kama kawaida yake anaendelea kufanya kazi nzuri. Niko na watoto wetu hapa and this is not the first time nakuja hapa, nimekuwa nikikuja and this time round ni msimu wa Christmas and watoto wetu hawa hatuwezi tukawasahau. So mimi aliponipigia nikasema acha nikuje nisikie ana nini ya kutuambia kama team Double Updates, ndio? So I think Lilian, tuambie mmekuaje, but again ni wapi at least hii msimu wa Christmas December tunaweza shikilia kama team Double Updates, then mimi naamini kila kitu kitakaa sawa, si ndio?
Yes.
So welcome, ongelesha hawa watu.
Thank you. Now, thank you so much, Brian, and thank you to the entire team of Team Double Updates.
Yes. Yep.
We are here with Brian. Brian amekuwa the uncle of these children, and now amekuwa my brother. Now, a brother of someone is the uncle to the children.
Yes.
So that's exactly what goes on here. And thank you so much as you have been on our side throughout the year. Since we started together, you have been on our side.
Asante.
I got a shoulder to lean on. And this time round, I called him specifically to come today.
Yes.
And I salute you, Brian, because you heard my cry.
Asante. Asante.
And I'm here with these babies. They are smiling, ever smiling. And especially when they see Brian, they know their uncle is here. Now, this time round, we are approaching the festivity season.
Yes.
And during this period, even back in our homes, we always prepare ourselves what we are going to do to our families.
Yes.
Now, this is a family of joyful hearts, and these children don't know any other person.
Yeah.
They know us. This is their home.
Yes.
So what are we going to do to them?
Yes.
What are we going to make them smile? Because you need to give them to make them smile like any other child in the society.
Yes. Yes.
No child is left behind.
Yeah.
Every child needs to smile, needs to be happy, and feel that she is being embraced and appreciated being a child. And especially to these ages, you see the way they are smiling, they are looking at us, they just feel good.
Yeah. Yeah.
And we also feel good. So this time round, I want to request you people, the whole double team, please, I'm here for you. I'm here for these children, and you are here for us. So we need to make them feel that they are appreciated to be babies and to be the angels as they are.
Yes.
We always say that no one chooses to be born, where to be born. Even me and you, we just got, we are born in a certain family.
Yes.
So these children, they are where they are because God wants to glorify himself. Not because of me, not because of you, not because the mother did not do this.
Yes.
This is because God wanted to glorify himself through them.
Yes.
That's why they are so, you see, they are handsome, they are so beautiful. But in one way or the other, They are just the way they are.
Yep.
And we feel good because us who are able to walk, who are able to speak, who are able to do so many things, we are there chosen to serve them.
Yes.
So now, my Brian, this team, we just want to request them.
Yes. Okay.
We need the food for Christmas. We need the food to keep them here for longer period. Because when we send them back home, because now we are going, because it is Christmas, we are going to make a big harm to them.
Yes.
When you look at them, they are all stable, looking good, because they are being taken care of in terms of nutrition and in terms of therapy.
Yes. Yes.
So when we send them home for us to relax and for them to be with their community people, we are going to make more harm. Number one, they will lack the nutrition that they need. And by the end of it, they will come back here in January, having regressed and having been attacked by the deficiency diseases, because they are always at a risk.
Yes.
Reason they always eat special meals. Their special diet meal, if it's not well taken care of, you will see that the whole work we have done for the whole year, it has been finished because of 1 month.
Yes.
So this time we are pleading to you people, please, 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 bring us food for these children so that we can keep them here without straining, and for them to feel that it is still the Christmas time, it is still the festivity time.
Yeah.
They enjoy just the way they can enjoy back at home. So for us, I know with Brian on the ground and us here at the center, I know you will hear our cry, you will continue supporting us.
Yes. Yeah.
I keep saying this since Brian visited here the first time, we have seen a big change.
Yes.
I never had someone to cry on, but this time on, when things are not okay, I always call Brian, comes to rescue. So it is my prayer that we will make this child feel more comfortable at the institution. Thank you so much.
Okay.
And I wish you well. I wish you all good luck in your working places so that you can continue serving the humanity. As serving the humanity is serving God.
Okay, sawa. Asante sana Lilian, and a very big shout out to kila mtu ambaye waga tunasafiri naye kwenye safari hii. Sio rahisi, watu wanajitolea, watu wanajinyima, and I'm very sure hawa watoto wetu tukikuwa nao karibu ndo at least wanaweza pia wakaimprove na wakaishi maisha mazuri tu kama sisi huko nje, though hawawezi wakakuwa kama sisi, lakini hatuwezi tukawaachilia, si ndio, Lily?
Yeah, sure. Very true, very true, very true.
Yeah, so tutafanya hivyo. I think tutarudi hapa after 7 days, namna ambavyo waga tunafanya, and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri na hata wao watakuwa na Christmas nzuri. Yeah, asanteni.
Very true, very true. Thank you so much, guys. We love you.
Bye bye. Asanteni sana wale ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine kupitia details ambazo umeziona hapo. Basi tunaendelea kufanya kitu ambacho tunaweza kufanya, si ndio? Yani chochote ambacho unaweza kufanikiwa kupata, there is no problem. Lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukaleta unga moja ukaniambia una sukari kilo moja, ukaniambie tu uko wapi, nitakuja kuchukua. And very many people waga wanafanya hivyo, so kama unaweza ukafanya hivyo, there is no problem. Lakini kwa wale ambao wako mbali na wanatamani pia kusaidia, there is no problem. Hakuna mtu ambaye analazimishwa, na mwisho wa siku tunaposimama nao sidhani kama tunafanya dhambi. And mimi naamini ndo maana ya kuwa na familia kama hii hapa. Sometimes pia tunafanya nini? Tunashikana mikono. So sisi waga tunaingia mtaani na tunawashikilia watoto yatima, lakini pia vile vile na watoto walemavu kama ulivyowaona hao, waga tunawasaidia mara moja moja kwa baada ya muda fulani. So this time round naomba kabisa tuwashike mikono, tuwasaidie sehemu ambapo tunaweza tukawasaidia. Tunafanya 100 bob challenge and mimi naamini hapa itatufikisha sehemu ambapo at least watapata kitu na naamini itawasaidia sana. Now nianze na ujumbe au nikupe military ya Tanzania, I mean military ya Uganda na Kenya gani iko juu? Wacha nikupe ujumbe kwanza alafu tumalizie na hii story ya military. Unajua mtu kama Museveni anajaribu kuambia kwamba niko serious na hii issue. Yeah, niko serious na hii issue ya ocean. Kwa hiyo ichukulieni serious, msikue tu yani mnasikiaga hiyo story kwamba tunaitaka nini na mchukulie serious. Chukulieni serious, tunaitaka. Na ndio maana akakutajia mpaka kutakuwa na vita in future. Umenipata eh? Yeah, so chukulieni serious. Hiyo ni number one. Na hii inatakiwa kutufikia sisi kama Wakenya na serikali yetu. Chukulieni serious swala la ocean. Yani mimi ninapoongea kama Museveni hapa, siongei tu kwa sababu naongea, niko serious kuhusu hiyo issue. Alafu kitu cha pili, kuna kuwaga na muungano wa Afrika Mashariki.
Anataka pia Muungano wa Afrika Mashariki iizungumzie, iichukulie serious, iwe ni discussion ambayo anataka kabisa izungumziwe na itafutiwe solution na ijulikane bwana vipi watafanya hiyo story ya ocean na mambo kama hayo. Lakini ya tatu na ya mwisho kabisa ni kwamba ni kitu ambacho wamekuwa wakidiscuss wao kama Uganda kwa muda mrefu sana, and wamejaribu kujadiliana and they're like, hatuwezi tukawaachia Wakenya, hatuwezi tukawaruhusu watufanyie hivi na hivi na mambo kama hayo. Kwa hiyo wanajaribu tu kukuja like wazi, kuweka wazi kwamba sisi hapa bana hatuwezi tukakubali story yetu ya ocean na nini, na sisi pia tunataka portion, au sio? Tunataka sehemu yetu ambayo tunaweza tukasema bwana, sisi kama Uganda tunaka ocean yetu hapa and hivyo ndo inatakiwa kuwa. Sasa ndo vitu vitatu ambavyo anataka ifikie William Samoei Ruto na serikali hii yetu hapa, I mean na Kenya yetu. Now wacha sasa nikupe utofauti wa military. You know, with Museveni drumming up war over space on the Indian Ocean, here is a comparison between Ugandan and Kenyan armies. According to the 2025 Global Firepower Index, Kenya has a stronger military than Uganda. Umempata eh? Hiyo unataka kupata. Kenya has a stronger military than Uganda. Why? Number one, Kenya is ranked 83rd globally with Power Index score of 1.81, while Uganda is ranked 114th with a score of 2.47. Kenya has around 24,000 active personnel, 24,000 active personnel, 76 tanks, 591 armored vehicles, 30 self-propelled guns, 25 towed artillery pieces, 131 aircraft, including 17 fighter jets and 61 helicopters, and a defense budget of about US dollar 1.4 billion. Uganda, on the other hand, has around 45,000 active personnel plus 10,000 reserves, about 240 tanks, 1,060 armored vehicles, 43 aircraft, and a defense budget of roughly US dollar 980 million. While Uganda has more personnel and some heavier armor, Kenya's larger air fleet, better equipment balance, and higher budget contribute to its stronger overall military rankings. So unaona kabisa kuna vitu vingine ambavyo wanashindana shindana hapo. Yeah, so Kenya hapo ukiangalia ni 83rd globally, hiyo ni kulingana na GFP index ya mwaka 2025, and Uganda wanakuja nafasi ya 114 in Africa sasa in the same index for 2025. So in one comparison piece, Kenya was noted to rank above Uganda. Kenya inakuja 81, then Uganda inakuja 92, but in a previous version of the index. So by GFP's ranking system, Kenya is considered to have a stronger military score than Uganda. Na haimaanishi sasa kama ndo eti hivyo vitu ndo vinafanya eti Wakenya wawe washindi kwenye vita ikitokea, ambao pia hatutaki itokee. Mimi nakupa tu details ambazo zipo. But again unajua vita waga ina depend. Kuna factors nyingi, kuna manpower, kuna equipment, kuna budget, kuna geography, kuna logistics. Unaona kuna mambo mengi tu ambayo yanaweza yakafanya hii kitu tofauti ipatikane. Though a higher ranking does not guarantee, yani a higher ranking does not guarantee that in a real conflict one side will automatically win or have over, I mean, or have overwhelming advantage. Yeah, kuna vitu vingi, kuna strategy, watu wanajipangaje, kuna terrain, kuna alliances, kuna morale, kuna leadership etc. Kuna vitu vingi tu ambavyo vinaweza vikaangaliwa hapo, but mambo ni kama hayo. So mimi nimekupa tu details na ndugu zetu kutoka Uganda, sisi tuko peaceful na nyinyi bwana, hata nyinyi wenyewe mnajua tunaga vita, and maybe naamini everything is gonna be all right. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. The most important thing, make sure you subscribe kwa wale ambao bado hawaja subscribe, share, like, and mimi naamini tutakaa vizuri. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.